Jana niko katika ofisi. Kwa bahati nzuri mimi si mara ya kwanza kuwa hapa. Nilikuwa hapa kama Deputy County Commissioner kutoka 2016 mpaka 2019. So nina furaha kwamba leo nimefika hapa na nina furaha kwamba leo nimepokelewa vizuri katika hii sub-county mpya ya Cherab. Nataka kuchukua nafasi hii kuwa introduce security team, members za county security team, tafadhali waje mbele waonekane. Members wa county security team tafadhali wakuje mbele waonekane. Members wa county security team waje ili waweze kuonekana na wananchi wa Cherab. County security team kawaida wanakaa headquarters yao iko kule Isiolo. Wana manage security ya kaunti nzima ya Isiolo, lakini wanakaa kule, na mimi naona ni bora kwa vile leo tumefika. Bless Kenya. Ndugu zangu wananchi watukufu, wafanyabiashara wa Isiolo, nafikiri mengi yamezungumzwa na technical people ambao wamekuwa hapa wametuelezea jinsi tunaweza kufanya biashara namna gani, ni namna gani tunaweza tukaboresha maisha yetu. Mimi sitazungumza mengi, lakini nataka kuwaambia kwamba wale ambao wamehudhuria kikao hiki cha leo, tafadhali yale yote tuliyofundishwa na wahusika tujaribu kuyashika na tuweze kuyatekeleza. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ile taarifa tuliyopewa siku ya leo hapa, tafadhali tujaribu kwenda kuisambaza nje. Kuna wengi ambao hawakuweza kufika hapa siku ya leo kwa sababu tofauti tofauti na hawakuweza kuupata huu ujumbe, lakini kumbuka, wewe ni mwakilishi, wewe ni representative, wewe ni ambassador wa wale ambao wamebaki nyumbani. Taarifa hii tukibaki nayo hapa tu bila kuweza kuisambaza huko nje, hatutaweza kufaidika. Tusiwe selfish, yani kile kitu umesoma, kama umejua kwamba kuna shirika hili linaweza kutoa pesa hapa, tafadhali mwambie mwenzako mwingine ili aweze kufaidika na yeye aweze kupata pesa. Nafikiri tunaelewana ndugu zangu. Nasisitiza wetu wengi wa Isiolo hawakuweza kufika hapa. Wale wamefika hapa, tafadhali wawe ambassadors ili tuweze kupata vijana wengi, wakina mama wengi, vizee, wazee na kila mmoja wetu aweze kuwasaidika na kupata pesa ambazo zinaweza kusaidia kuhakikisha kwamba tunapata watu wanaweza kujiendeleza katika biashara. Serikali na mashirika yasiyokuwa serikali yanatoa usaidizi mwingi sana. Ukisikiliza maneno yanayozungumzwa hapa, unagundua kwamba inawezekana watu wote kuweza kuwa na maisha bora hapa nchini Kenya kama hivi vigezo na haya maelezo tuliyopewa tunaweza kuyafuata. Kwa sasa hakuna mtu ambaye hawezi akapata pesa ya kuweza kujiendeleza. Kwa hivyo sioni ni kwa sababu gani bado tunabakia na umaskini katika nchi yetu ama katika kaunti yetu, wakati pesa zimejaa katika kila pembe ya hii nchi. Mabanki yanayozungumziwa yote yako hapa, mashirika yanayotoa pesa yako hapa. Kwa nini vijana wetu na vijana wetu na wazee na wakina mama hawawezi wakachukua hizi pesa wakaweza kujiendeleza? Kwa hiyo mimi nawa encourage, tafadhali hizi pesa tuchukue, tufanyie kazi na tuweze kulipa. Hatuwezi kujiendeleza kama tutakataa kulipa. Kuna mifano mingi ambayo siwezi nikaitoa, lakini tunajua kuna watu walianza kuchukua 500 na sasa wamekuwa mamilionea. Kwa sababu gani wewe unahisi kama hauwezi kuwa mmoja wao? Zitaweza kila siku kuturudisha nyuma. Culture za kuuana ovyo ovyo, culture za ujambazi, utumiaji mihadharati na mambo kama hayo ni vitu ambavyo haviwezi kutusaidia. Mimi nataka kuwapongeza sana wale ambao wamefika na kuwa encourage kwamba yale tulifundisha tuyashike na tuyafanye, na wakienda waweze kuelezea wao wengine. Wacha nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kuu kabisa niweze kumwalika Deputy Governor wa Isiolo ili aweze kuwahutubia wananchi wetu watukufu. Tumkaribishe kwa makofi. Hapana.